E bana, mambo vipi mwanamichezo? Kwenye mchezo wa Young Africa dhidi ya Tanzania Prison, ni mechi ambayo ilimalizika kwa wananchi kuibuka na ushindi wa bao 2-1 kule Sokoine Mbeya. Young Africa wakaondoka na alama zote muhimu kwenye uwanja ugenini. JEMEDARI Saidi, mchambuzi wa soka la Tanzania, baada ya tukio la Yao Kouassi Attohoula ambalo alifanyiwa na mchezaji Jeremia Juma wa Tanzania Prison kwa kumkanyaga maksudi mchezaji huyo, tena sehemu hatarishi ambazo angeweza kumfanyia majeraha ambayo huenda angemweka nje kwa kipindi kirefu. JEMEDARI Saidi anasema wachezaji wasiwekane eda bila sababu ni ushamba. Jeremia Juma amemkanyaga kwa makusudi Yao Kouassi Attohoula, jeshi wagonga wazi. Tena waamuzi wawili wasaidizi walikuwa karibu sana na tukio hilo. Mos mwamuzi wa mezani, fourth official, lakini pia mshika kibendera. Hawa walikuwa kwenye nafasi ya kumsaidia mwamuzi wa kati Mohamed Arajiga, Ahmed Arajiga kufikia maamuzi sahihi, lakini isivyo bahati waamuzi wote hawakuchukua maamuzi yoyote kwa tukio ambalo alifanyiwa Yao Kouassi Attohoula. Pili, Jeremia Juma alichokifanya ni ushamba ambao haupaswi kufanya kwenye mpira. Usera fulani hivyo wa kizamani sana. Yaani wachezaji wanapaswa kuhurumiana na kujua ukimuumiza mwenzio unamweka eda. Sasa ukimuumiza kwa makusudi ni ushamba. Nadhani kamati ya uendeshaji wa ligi kupitia video hii wataona na kuchukua hatua stahiki kwa Jeremia Juma kama ambavyo iliwahi kumkuta Clatous Chota Chama, Dickson Job na wachezaji wengine. Mpira sio mchezo wa kihuni, ila kuna wahuni wanacheza mpira. Kwa hiki alichokifanya Jeremia Juma kwa Yao Kouassi Attohoula alistahili adhabu na mwamuzi Ahmed Arajiga, lakini Ahmed Arajiga alikuwa mbali, alipaswa kusaidiwa na mwamuzi wa pembeni na fourth official ambao walikuwepo na wanatazama tukio alilofanyiwa Yao Kouassi Attohoula. Lakini pia baada ya hiyo kamati ya masaa 72 ambayo inakaa na kutazama video footage ya mchezo mzima kwa matukio ambayo yametokea, wanapaswa kumsaidia na kuhakikisha kwamba Yao Kouassi Attohoula anapewa stahiki yake kwa hiki ambacho alifanyiwa na mchezaji Juma Jeremia Juma, kwa maana Jeremia Juma ndiye anapaswa kuadhibiwa kwa kumfanyia Yao Kouassi Attohoula madhambi ambayo yalikuwa ni ya wazi na ya hatari zaidi, kitu ambacho kingeweza kumfanya Yao akose kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara kutokana kwamba hii.